Qul, sema ewe Mtume, inni nuhitu, mimi nimekatazwa, an a'buda alladhina tad'una min dunillah, nimekatazwa kuabudu hao mnaowaomba nyinyi na kuwaabudu nyinyi badala ya Allah. Mnalazimika na mnapaswa mumtambue Allah mmoja aliyeumba ulimwengu na vilivyomo, mkiwemo na nyinyi. Kama hamumtambui yeye, hamwezi kunifosi na mimi nitambue miungu yenu ambayo ni batil. Nyinyi mnafata batil. Nimekatazwa kufanya hivyo. Qul ya Muhammadun, sema ewe Muhammad, lihaulai lmushrikin, waambie hawa washirikina, inni nuhitu, waambie mimi nimekatazwa, an a'buda hadhihi al-asnama, kuabudu masanamu yenu haya, allati, masanamu ambayo zaamtumuha alihatan, nyinyi mnadai eti ni miungu. Sanamu kazi ya mkono ya binadamu, takuwa la kuchonga, la kufinyanga, la kumimina, lakini ni sanamu. Litakuwa ni la dhahabu, la fedha, la jiti, la ubao, la jiwe, la mota, lakini ni sanamu. Sasa watu ndo wanatengeneza sanamu, alafu watu waambiwe sanamu hili ndo Mungu wetu, mbona haifanani? Sasa wewe waambie, kuwa muwazi tu. Qul, sema ewe Mtume, inni nuhitu, mimi nimekatazwa, an a'buda hadhihi al-asnama allati za'amtumuha alihatan, nimekatazwa kuabudia haya masanamu ambayo nyinyi kwa madai yenu ati mnadai ni miungu. Mungu wangu mimi kanikataza kuabudu miungu yenu. Waabadtumuha min duni llahi, na nyinyi ndo mmekaa kuabudu miungu hii badala ya kumwabudu Allah Mola wa kweli. Sasa mimi ninamtambua anayestahiki kuabudiwa, ninamwabudu huyo, na amenikataza kuabudu hivi mnavyoabudia nyinyi. Siwezi kufanya hivyo, hata kama inaitwa ndo sera ya taifa, mpango wa kitaifa. Hapa mimi mtanisamehe, sishiriki, siabudu hivyo. Kaambiwa awaambie wazi wazi, mimi siabudu mnavyoviabudu nyinyi, nimekatazwa. Na aliyekataza anajua, anamjua, nguvu yake anaifahamu. Qul, sema ewe Mtume, la attabi'u ahwaakum, mimi siendeshwi na matamanio yenu, sifuati rai za akili za binadamu. Binadamu kakaa kaja na idea yake, kaiuza kwa watu, watu wameikubali, wanamfuata. Wanamfuata mtu kiumbe badala ya kumfuata muumba aliyeumba viumbe. Sasa we msimamo wako waambie, qul, sema, la attabi'u ahwaakum, mimi sifati rai zenu, akili zenu zilizoingia mafuta ya taa hizo, sifati akili zenu. Ahwa, hawa nafsi inakuwa ni personal interest ya mtu. Kakaa kafikiri, kaja na idea fulani, hayo yanakuwa ni matamanio yake, hata kama atayaita sharia, ayaite atakavyoyaita, ni akili ya mtu. Kwa hiyo mimi sifati akili ya mtu. Fi ibadati ghairi llahi, akili ya mtu initume, inilazimishe nikaabudia asiyekuwa Allah, sifanyi hivyo mimi, yani nimekatazwa kufanya hivyo. La attabi ahwaakum, mimi sitofata matamanio yenu. Fi ibadati ghairi llahi, ya kwamba nikubali kuabudia asiyekuwa Allah, sifanyi. Wa fihi tanbihun ala sababi dalalihim, maneno haya ndiyo yanayotutanabahisha sisi, yanatufahamisha sisi tuliofahamu sababu ya kuhukumiwa hawa watu wamepotea. Wameumbwa na mwingine, wanakwenda kuabudia wengine. Riziki wanapewa na mwingine, shukurani wanakwenda kuwashukuru wengine. Akili wamepewa na mwingine, hawamkubali, wanakwenda kuwasifia wengine. Wamepotea, na aliyeumba naye hawezi kukubali hilo. Kuna hadithi al-Qudsi, Allah amesema maneno ya Mungu lakini si Qur'ani. Hadithi inasema inni wal insa wal jinna fi naba'in azim, Allah anasema mimi Allah na majini na binadamu tuna habari kubwa ya kuzungumziwa. Yani kama kuna mwingine huko mwenye ulimwengu wake, kama ingekuwepo, kama kuna Mungu mwingine ana ulimwengu wake, ana viumbe vyake, basi angepata stori ya kuzungumza, kumzungumza Allah na viumbe wake. Anasema tuna hadithi kubwa, habari kubwa ya kusimuliwa, mimi na viumbe wangu binadamu na majini. Habari yenyewe ni hii: akhluqu, kuumba nimeumba mimi, mimi nimeumba. Wa yu'badu ghairi, niliyowaumba wanakwenda kumwabudia mwingine, wala hastahiki kuabudiwa. Yani kama jiwe kaliumba huyo huyo Allah al-Khaliq. Aliyeumbwa na Allah anakwenda kulichukua jiwe lililoumbwa na Allah, analifinyanga yeye au analichonga, alafu anasema huyu ndo Mungu wenu, abudieni. Yani hadithi ni kubwa, habari kubwa. Akhluqu, naumba mimi, naumba viumbe. Wa yu'badu ghairi, anakwenda kuabudiwa asiyekuwa mimi. Yule niliyemuumba mimi anakwenda kuabudia kingine kisichokuwa mimi. Ayabuduna man la yakhluqu shay'an wa hum yukhlaqun, wanakwenda kuabudia vitu ambavyo havijaumba chochote, vyenyewe vimeumbwa. Hii habari kubwa. Jengine akasema wa arzuku, viumbe wangu ni wategemezi, kuishi kwao kunategemea riziki. Riziki napanga na natoa mimi. Wanalima kwenye ardhi yangu na watilia chakula, wanatumia mifugo, wanyama nimeumba mimi, wananufaika nao, nimewafanyia hichi na hichi, riziki nimewapangia mimi. Wayushkaru siwaya, lakini shukurani zao wakishashiba wanakwenda kushukuru masanamu yao, wanashukuru vingine visivyokuwa mimi. Hii ni hadithi kubwa ya kusimuliwa. Pana makosa gani yamefanyika ya kiufundi mpaka aliyeumba hatambuliwi na viumbe wake? Naumba wanaabudiwa wengine, natoa riziki kwa viumbe wangu wanashukuriwa wengine. Khairi ila alibadi nazilun, kheri zangu siku zote zinashuka kwa viumbe wangu. Allah analeta mvua, anapeleka upepo, anafanya hichi, kaleta usiku na mchana. Mabadiliko haya yanakidhi elements muhimu za uendeshaji wa maisha. Allah ndo anashughulika na yote hayo, kaweka usiku, mchana, mvua, jua, upepo, hivi anahudumia viumbe wake. Khairi ila alibadi nazilun, kheri zangu siku zote zinateremka nilizozikadiria wanufaike nazo waja wangu. Wa sharruhum ilayya saidun, lakini kumbukumbu za utendaji wao zinazopanda kwangu ni shari tupu. Wa sharruhum ilayya saidun, shari za viumbe ndizo zinazopanda kwangu kila siku. Kila nikiletewa kumbukumbu za matendo yao, uovu mtupu. Halafu wasifiwe tu, washukuriwe tu, japo wanafanya sivyo. Atahababu ilaihim binni'ami, Allah anasema mimi hujipendekeza kwao viumbe wangu kwa kuwagaia neema neema mbalimbali. Mara wamevumbua hichi, wamepata hichi, wamenufaika na hichi. Allah anajipendekeza. Atahababu ilaihim, mimi hujipendekeza kwao viumbe wangu, binni'ami, kwa kuwapa neema mbalimbali. Wahum yatabarazuna anni bilmaasi, wao wananikataa kwa kuniasi. Ninavyotaka mimi wao hawataki. Kila nikijipendekeza kuwapa hichi, wao wananikataa. Hadithi ndefu imeendelea, lakini Allah anasema hivyo. Sasa anatengeneza hoja zikikaa kwenye nafsi ya mtu mwenye akili iliyo salama, aelewe tofauti kati ya waliopatia na waliokosea. Kwa nini Allah anakuwa mkali kwa watu ambao hawakubaliani naye na anakuwa mpole mwenye rehema kwa watu walioelekea? Anatengeneza sababu, walitastabina sabilul mujrimin, ipate kukaa sawa, iwe wazi njia wanaopita wenye kukosea.
Mfahamu huyu anakosea na anastahiki lawama kwa makosa anayoyafanya. Kwa hiyo kaambiwa Mtume asema hivyo, kul, sema, inni nuhitu, mimi nimekatazwa, an a'buda, kuabudia, alladhina tad'una min dunillah, miungu yenu mnayoiomba na kuiabudia badala ya Allah. Kul, sema, la attabi'u ahwaakum, mimi sifati matamanio yenu nikaabudie mnavyoabudia ambavyo hakuna hoja. Ma anzalallahu biha min sultan, Allah hajateremsha dalili wala hoja ya kwamba karidhia hilo, kaliruhusu hilo kwa watu wa aina fulani au wa zama fulani au wa mahala fulani. Hajaruhusu kiumbe wake akaabudie kisichostahiki kuabudiwa. Qad dalaltu idhan, kama nitafanya mnavyofanya mimi itakuwa na mimi nimepotea. Qad dalaltu idhan, nikifanya mnavyofanya nikaabudia mnaoabudia itakuwa na mimi ndo nishapotea hivyo, na mimi siko tayari kupotea. Hii njia ya sawa nimeshaiona, siwezi nikaingia kwenye njia za chochoro za kupoteza, sipiti. Wama ana minal muhtadin, na nikifanya mnavyofanya nyinyi, mimi nitakuwa si katika walioongoka, nitakuwa simo katika waliopatia. Sasa na mimi mpaka hivi sasa najiona niko sawa, naenda vizuri, siko tayari kupotezwa kama nyinyi mlivyopotea. Qul la attabi ahwaakum, yani qul lahum, waambie, la attabi ahwaakum fi ibadati ghairi llahi, mimi sitofata matamanio yenu ya kwenda kuabudia kisichokuwa Allah. Wa fihi tanbihun ala sababi dalalihim, maneno haya machache ni uzinduzi, ufahamishaji wa mtu ambaye anataka kujua sababu za kupotea kwa washirikina. Washirikina wamepotea kwa sababu hizo, ziko wazi. Qad dalaltu idhan, nikifanya mnavyofanya nyinyi, nikawaabudia mnaoabudia nyinyi, itakuwa na mimi ndo nishapotea hivyo. Wama ana minal muhtadin, na kamwe sitokuwa katika waongofu, itakuwa na mimi nishapotea kama nyinyi mlivyopotea. Kwa hiyo mimi siko tayari kufanya hivyo. Qad dalaltu, itakuwa kwa hakika nimeshapotea. Inittaba'tu ahwaakum, nikifuata matamanio yenu. Wala akunu fi zumratil muhtadin, wala sitahesabiwa kuwa nimo katika kundi la watu walioongoka. Sasa huko mliko siko mimi, siji, mnayoyafanya hayaridhiwi, sikubaliani nayo na sitofanya. Qul, amri nyingine kapewa, waambie, inni ala bayinati min rabbi, msimamo wangu juu ya ninachofanya na ninachokisimamia, nina hoja na dalili zinazotoka kwa Mola wangu aliyeumba ulimwengu na vilivyomo ndani yake, ambaye ndiye aliyekuumbeni na nyinyi pia. Mimi ninayoyahubiri, ninayoyasimamia, nina hoja nayo, nina dalili nayo, siongei kutoka kwenye kichwa changu. Yani waambie, inni ala basiratin min shari'ati llahi, mimi nina hoja tena zinaeleweka kwenye sharia au dini ya Allah, allati, sharia ambayo auhaha ilayya, Allah ameniagiza, kaniletea kama ufunuo, kama wahi. Kwa hiyo mimi ninaenda kwa maagizo, naenda kwa maelekezo, sijitungii mwenyewe kama nyinyi mnavyojitungia wenyewe. Mimi naagizwa. Kama huko juu tumepita aya inasema in attabi'u illa ma yuha ilayya, mimi sifuati ila lile agizo ninalopewa, hilo ndo linalipelekesha, hilo ndo nitalitekeleza. Qul inni ala bayyinati min rabbi, waambie mimi ninayoyafanya nina hoja nayo na dalili zake zinatoka kwa Mola wangu. Wakadhabtum bihi, na hoja na dalili ninazozitegemea mimi ndo ambazo nyinyi mnazipinga. Mimi ninaiamini Qur'ani, nyinyi hamna haja nayo, mnaikataa. Mimi nafanya ibada kama nilivyoagizwa, nyinyi mnalikataa swala la kumwabudu muumba wenu, mnaabudu mawe. Kwa hiyo hoja ambazo mimi zinaniendesha nyinyi mnazipinga, hamkubaliani nazo. Inni ala bayyinati min rabbi, mimi nina hoja na dalili kutoka kwa Mola wangu. Wakadhabtum bihi, ambazo nyinyi ndo mnazikadhibisha. Kwa hiyo mimi na nyinyi hatuivi chungu kimoja, hatuwezi kuelewana. Msinilazimishe kufata ya kwenu kama ambavyo nyinyi hamtaki kulazimishwa kufata ya kwangu. Kwa hiyo lakum dinukum waliyadini, nendeni tu na sera zenu na misimamo yenu, msitulazimishe sisi kukubaliana na hayo mlionayo, kama ambavyo nanyi hamko tayari kulazimishwa kukubaliana na ya kwetu. Hatujakulazimisheni mbona? Kwa hiyo nyinyi nendeni kwa mujibu wa sera zenu, fateni dini ya wazee wenu, na sisi tuachieni, kwa sababu tuna hoja ya tunachokifanya, tuachieni tushike msimamo wetu. Yani wakadhabtum bilhaqi alladhi jaani min indillah, nyinyi mumeikadhibisha haki iliyonifikia niliyoletewa kutoka kwa Allah. Sasa kama hamumtambui, bakini kuwa hamumtambui, fanyeni ibada zenu kwa mnaowatambua, lakini na sisi msitulazimishe kuacha kufanya ibada za tunayemtambua, tufanye kwa wale waungu ambao hatuwatambui. Ma indi ma tastajiluna bihi, mimi sinayo hayo mnayoyaharakisha. Yote kafundishwa Mtume awajibu washirikina. Kwa nini kaambiwa waambie ma indi ma tastajiluna bihi, sinayo mimi hayo mnayoyaharakisha. Wanamwambia lete hiyo adhabu ya Mungu kama ipo karibu. Si unasema tumemkosea atatuadhibu? Ilete basi hiyo adhabu. Anaambia siileti mimi, similiki mie hiyo adhabu. Kama ninayo mimi ningeshakuwa tushamalizana kabisa zamani. Maudhi mlioyafanya, kama mimi namiliki hilo jambo, tungekuwa tushamalizana zamani. Lakini ma indi, sinayo mimi, siyamiliki mimi. Ma tastaajiluna bihi, hayo mnayoyaharakisha. Tuletee adhabu, tuletee adhabu. Mimi similiki adhabu, uwezo wa kuwaadhibu nyinyi mimi sina. Mimi naambiwa nikufikishieni maneno tu, nikuamrisheni, nikukatazeni. Hamtaki basi, sina cha ziada cha kuwafanya. Yani maana yake laisa indi ma ubadirukum bihi min aladhabi, sina mimi, similiki adhabu ya haraka haraka ya kufishieni hapa duniani, sina hiyo mnayonihimiza lete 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 lete, mi sina, similiki hiyo adhabu. Qala Zamakhshari, amesema Zamakhshari kwenye aya hii, yani anamaanisha aladhabu alladhi istajiluhu fi qawlihim faamtir alaina hijaratan min as-samai, adhabu waliomtaka mtume awaletee haraka hapa hapa kwenye maneno waliomwambia faamtir alaina hijaratan min as-samai, kwenye Suratul Anfali aya ya 32, basi tuletee mvua ya mawe kutoka mbinguni. Si tumemkosea Mola wako? Sikasema atatuadhibu? Na adhabu wakaichagua wenyewe, wakaipendekeza, tushushie mvua ya mawe. Yani kama wababe hivi fulani, kama wanayaweza hivi yale mambo, wameomba adhabu. Kama imekuwa sisi tumekosea kumkosea Mungu wako, tuletee mvua ya mawe. Akaambiwa wajibu hivyo, ma indi ma tastajiluna bihi, mimi similiki, sinayo hayo ambayo mnayaharakisha. Ukifika wakati na mwenyewe mfanyaji akisema umefika wakati, anafanya yeye mwenyewe, sio mimi. Inil hukmu illa lillahi, maamuzi anayo Allah mwenyewe. Inil hukmu, haikuwa maamuzi kwenye mambo ya uendeshaji wa ulimwengu huu, illa lillahi, isipokuwa maamuzi yako kwa Allah mwenyewe. Yeye mwenyewe akiona jambo hili wakati muafaka lifanywe hili, anafanya, lakini mimi sina lolote la kuwafanyia. Mal hukmu fi amri aladhabi wa ghairihi, hapana maamuzi kwenye suala la kuleta adhabu au kuleta jambo jingine, illa lillahi wahdahu, isipokuwa maamuzi kama haya anayamiliki Allah mwenyewe peke yake. Sasa msinihimize mimi, msinifanyie kejeli kupita kiasi. Hayo mambo mie si yangu, si yamiliki.
Yaqusu alhaqa, Allah yeye huwa anasimulia lililokuwa la haki. Akisema awaagize viumbe wake jambo, agizo lake linakuwa ni haki kwa viumbe wake. Yaqusu, anasimulia, anaagiza, alhaqa, lililokuwa la haki. Allah huyo anaagiza ya haki. Wa huwa khairul fasilin, na yeye ndiye muamuzi bora kuliko waamuzi wote. Alfasli ni kupambanua baina ya hili na hili. Allah ndiye muamuzi wa yote. Kwa hiyo msiniagize mimi madai yenu, yeye mwenyewe akiona wakati muwafaka wa kufanya jambo fulani huwa anafanya. Yani yukhbiru alkhabara alhaq, Allah huwa anatupa taarifa za kweli, maagizo ya kweli, habari za kweli. Wayubayinahu albayani shafi, na hiyo habari ya kweli ikija, Allah huitolea ubainifu, ufafanuzi, mpaka wanaokusudiwa wakafahamu. Wa huwa khairul hakimin baina ibadihi, Allah ni hakimu mzuri tu baina ya viumbe wake. Alfasli ni hukumu. Hata siku ya kiyama inaitwa yaumul fasl, atakwenda kuwaweka waliopatia huku, waliokosea huku. Kwa hiyo Allah ni hakimu mzuri tu. Wakati muwafaka wa kutoa maamuzi yake ukifika, atatoa maamuzi vile anavyoona inafaa na wakati sahihi wa kufanya hivyo. Msinijie mimi kuna kuniambia niletee, tuletee hichi, tufanye hichi. Similiki chochote katika hayo mnayoyadai. Mimi naagizwa, sema hivi nasema, fanya hivi nafanya. Hayo mengine hayako kwenye mamlaka yangu. Qul, sema tena ewe Mtume, bado zinashuka kauli amri, waambie lau anna indi ma tastajiluna bihi, lau ingelikuwa ninamiliki mimi hayo mnayoyaharakisha hayo, ingekuwa nimepewa mimi dhamana, authority ya kupitisha hayo mnayoyadai, la qudhiya al-amru baini wa bainakum, tungelishamalizana mie na nyinyi zamani tu. Yani mimi ningekuwa nishalitekeleza zamani tu. Yani kama mtu hivi nyumbani kwake heshi kukerwa, nipe talaka wewe, nipe talaka yangu, nipe talaka yangu, nipe talaka yangu. Siku akiamua akiitoa, la, kumbe yule alikuwa anatikisha kibiriti. Anaanza sasa yeye kuhangaika, ilikuwa bilisi tu. Sasa bilisi unamsikiliza bilisi, alafu unakuja kunisumbua. Sasa na nyinyi kwa haya mnayoyafanya, ingekuwa haya mnayoyadai ninayamiliki mimi, la qudhiya al-amru baini wa bainakum, kesi yetu mimi na nyinyi ingekuwa ishamalizika, ningefanya maamuzi. Lakini kwa sababu similiki kitu, ndo mnaona niko poa tu, baridi, mambo yanaenda. Mmenitesea watu wangu, mumewaua wengi, muna kufuru, mnazungumza maneno ya ovyo, mnaona bado pako salama katika dunia kwa sababu similiki kitu. Qul, waambie, lau anna indi, ingelikuwa ninayo mimi na miliki mimi, ma tastajiluna bihi, hayo mnayoyaharakisha hayo, yani lau anna biyadi amra aladhabi, ingelikuwa suala la kutoa adhabu, punishment, ninalimiliki mimi, nina uwezo wa kufanya hivyo, alladhi tastajilunahu, adhabu ambayo mnaharakisha niwaletee, la qudhiya al-amru baini wa bainakum, ingelishamaliza mambo baina yangu na nyinyi. La'ajaltuhu, ningeliharakisha, lakum, kukuleteeni hiyo adhabu, ningeshakupeni adhabu mapema tu. Kama mimi ndo ninamiliki, ningelishakupeni adhabu mapema tu, tusingefikia hapa tulipofikia. Liastariha minkum, ili nikapata kupumzika na maudhi yenu. Kama ninamiliki mimi adhabu, ningeshakuadhibuni zamani, ili nikapumzika na maudhi yenu na nikawapumzisha wafuasi wangu na tabu walizozipata kwenu. Walakinahu biyadillahi, lakini suala la adhabu silimiliki mimi, amelimiliki Allah mwenyewe.